Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unanisikiliza. Nimerudi tena mbele za uso wako na neno la Mungu nimekuja nalo mbele za uso wako tena. Nadhani endelea kujitambulisha kwa sababu yamkini mwingine unaweza kutufuatilia katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Majina yangu naitwa Paulo au nimezoeleka kuitwa Apostle Paulo, Mtume Paulo. Ni lugha tu tofauti, lakini maana ni moja na tafsiri ni moja. Nimekuletea neno la Mungu jioni ya leo ambalo Mungu ametupa ili tutembee nalo na tusimame kwenye neno la Mungu, na tutamwona Mungu ya maisha yetu akitusaidia. Na jioni ya leo na siku ya leo Mungu ujumbe alionipa tarehe 8 hii mwezi wa 11. Ujumbe alionipa Mungu unasema usipunguziwe mwendo. Usikubali kupunguziwa mwendo, ndio ujumbe niliokuja nao. Yaani tafsiri fupi na sahihi, kama unaandika andika hivi: usinipunguzie mwendo. Ndio tafsiri fupi na sahihi. Ujumbe nilionao unasema usinipunguzie nini? Mwendo. Ndio ujumbe nilionao. Naomba nifuatilie vizuri. Nazungumza hivi kama mtumishi wa Mungu, na nafahamu unanifuatilia ni mtumishi wa Mungu, yamkini hujaokoka na yamkini mwingine hapo ulipo umeokoka, ushampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa leo nimekuja na ujumbe unaosema usinipunguzie mwendo. Katika safari ya wokovu asiwepo mtu yoyote wa kupunguzia mwendo. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Naomba nikaseme neno lako, nitumie kama chombo chako, mimi mtumwa wako. Nisinene mimi, bali wewe ukanene na watu wako hawa walioko Marekani, China, Tanzania, sehemu mbalimbali, kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, na neno lako Mungu likawaguse na kuwafanya watembee kwenye neema yako na wasipunguziwe mwendo katika jina la Yesu. Amen. Katika dunia tunayoishi kuna watu kazi yao ni kupunguzia wengine mwendo. Kuna watu kazi yao ni kuwasababisha wengine wasiuone ufalme wa Mungu, wao ndio waweze kuingia. Na mimi siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 11 nimekuja na ujumbe kwamba usipunguziwe mwendo na mtu yoyote katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya Injili, katika safari yako ya kumtumaini Bwana. Na maandiko yapo, tunakwenda kusoma. Wako watu kazi yao ni kupunguziana mwendo, na hawa tunawaita maajenti wa kishetani, tunawaita maajenti wa kipepo. Kazi yao ni kupunguzia wengine mwendo. Na wewe nataka nikuombe, asiwepo yoyote wa kupunguzia mwendo katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya kumcha Mungu, katika safari yako kutembea na Bwana, katika safari yako kumtumaini Mungu. Asiwepo yoyote ya kupunguzia mwendo, iwe shida, iwe raha, iwe tabu, kisiwepo chochote cha kupunguzia mwendo. Tusome Biblia yetu kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 10 na Wafalme wa Pili samani sura ya 5 na mstari wa 18. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili samani sura Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri. Kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi wa punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasoma habari ya mwanamke mmoja Mshunami. Alikuwa na mtoto wake wa pekee, yeye kwenye ndoa yake na mume wake akawa na mtoto wake wa pekee. Maisha yalivyoendelea, siku moja yule mtoto akaumwa. Alipoumwa yule mtoto akaumwa kichwa kichwa, kama kawaida ya watoto, akakimbilia kwa mama. Alipofika kwa mama akamwambia mama, kichwa changu kinauma. Mama akasema hali imezidi kuwa mbaya. Mama ghafla hajatamaki, mtoto pale pale kifo kikafuata.
Akasema ishakuwa shida, ngoja nimfuate mume wangu anipe mtumishi mmoja na punda aniendeshe haraka mpaka kwa mtumishi wa Mungu huko Elisha aweze kumwombea mtoto wangu apone. Wakati anakimbia mtoto huko anakata roho, ameshakata roho, anaondoka aweze kumfuata, anamwambia mume wake. Mume wake akamwambia, je, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi, leo sio Sabato. Mume akaanza kuweka vipingamizi, mume akaanza kuweka maswali, hoja mbadala. Baadaye sana ndo akaja akasema basi sio neno, twende. Lakini mwanzo kaishaanza sio Sabato, leo sio mwandamo wa mwezi. Kwa mume akaanza kuwa na sababu. Somo linasema usinipunguzie mwendo. Tafsiri yake sasa ni hii: mnaweza kuwa kwenye maisha, mnaweza kuwa kwenye huduma, mnaweza kuwa kwenye kanisa, mkawa wawili watatu, lakini humo kuna mtu ambaye kazi yake ni kupunguzia mwendo. Kuna mtu kazi yake ni kupunguzia wengine mwendo. Huyo mtu nashindwa kwa jina la Yesu kumfanya mtu asimuone Kristo, kumfanya mtu mmoja asione mbingu, kumfanya mtu asifike mbinguni na kupunguzia wengine mwendo. Leo nataka nikwambie, asiwepo kupunguzia mwendo. Kumuita, kufunga ndoa moja na mtu sio shida. Kumuita mumeo baby, honey, my carpet, my sweet, au mkeo my honey, my darling sio shida. Anaweza kuwa ni mumeo wa ndoa moja, lakini akawa sababu ya kupunguzia mwendo. Akawa ni mkeo wa ndoa moja, lakini akawa sababu ya kupunguzia mwendo, kwamba huyu mama mume wake akataka kupunguzia mwendo. Wamama wanavyojua uchungu wa kumlea mtoto tumboni, amehangaika naye miezi 9. Mama mlioko hapo unanisikiliza, au baba uliyeoa, unajua mke wako alivyokuwa. Baba mwenye watoto na familia, unajua alivyokuwa, anavyohangaika miezi 9, anakula mkaa, anakula udongo, hadi kwa anatembea miondoko yote amemaliza, hadi kutembea kumebadilika, amekaa anapumua juu juu, utafikiri amekimbizwa kama mwizi, macho ametoka, utafikiri panya ile bado na mlango, anahangaika ajili ya mtoto. Leo amezaliwa aje afe kirahisi. Mama akasema haiwezekani, nataka niende kwa Elisha. Baba akaweka vipingamizi, lakini mama akasema lazima nitaenda. Na akaanza kuondoka. Alipoanza kuondoka na kumfuata mtumishi wa Mungu Elisha, alipofika kule alikuta wakati wako njiani wanaenda, akamwambia dereva wake, sitaki unipunguzie mwendo kama vile mume wangu anataka unipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Maanake wewe mwenyewe ukikubali kupunguziwa mwendo umetaka wewe. Safari ya wokovu sio ya mume na mke, safari ya wokovu ni ya mtu kama mtu. Nataka nikwambie, mtu asikupunguzie mwendo katika safari ya wokovu, mtu asikupunguzie mwendo katika safari ya mbinguni. Duniani hapa tunapita, duniani hapa sio kwetu. Maisha haya ni ya muda tu, makao yetu ni mbinguni, makao yetu ni kwa Baba, uzima wetu ni mbinguni. Tunatumaini huko, tunaenda kukaa kwenye uzima wa milele, kwenye maisha yasiyokuwa na mwisho, yasiyokuwa na kikomo. Kwa mtu asikupunguzie mwendo. Wako watu kazi yao kupunguziana mwendo, hasa kwenye huduma. Inaweza kale ukawa ni mwimbaji, unajitahidi kumtumikia Mungu, watu wanakuambia huyo nani anaimba imba tu, anajipendekeza watu wamuone, anataka na mchungaji amuone yeye. Acha tu aseme, lakini kama ni kuimba, imba kama utoimba tena. Yesu anakuja, atakuuliza nini ulichofanya. Acha watu wakalia kusema. Biblia kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Warumi 14 mstari wa 12, kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Acha waseme, wakifika kwa Mungu watasema. Kama ni mwimbaji, imba sana, Mungu atakusaidia. Anaimba onekane tu, anatafuta mume wa kumwona, sawa, acha waseme, lakini bora ukawa kelele kwa Yesu kuliko kufanyika kwa kelele katikati ya dunia. Nazungumza kwa sababu kila mmoja ataulizwa na Mungu. Ni muombaji ndani ya kanisa, omba sana, ombea sana huduma, ombea sana mchungaji wako, ombea sana kanisa, ombea sana watumishi wenzio. Leo shetani ameyabadilisha makanisa, leo ameshaingiza vitu ambavyo havifai, kaishapunguzia tu mwendo, kwa sababu na yeye ana maajenti wake katikati ya makanisa. Leo Biblia inasema nimewapa vijana nguvu za kumshinda shetani, lakini vijana wa leo hawana nguvu za kumshinda shetani. Wana nguvu za kula chipsi, wana nguvu za kubeba zege, wana nguvu za kubeba nondo, wana nguvu za kupigana, wana nguvu za kushikilia suruali muda wote hivi kama vile wezi, kama polisi muda wote ametembea, akitembea kidogo anapandisha hivi. Wana nguvu za kuvalia suruali chini huku tafikiri wamejinyea. Ndio nguvu walizonazo. Lakini nguvu za kuhubiri Injili, watu waokoke, watu wamjue Mungu, watu waache dhambi, watu waende mbinguni, nguvu hizo hawana. Wana nguvu za kupiga milegezo tu, kutembea kama wamejinyea. Hawana akili za kuvuta bangi, wana nguvu za kunywa pombe, wa mabinti nguvu za ukahaba, nguvu za kudanga, nguvu za ulevi. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu na ikutoke. Na kama unaamini sema amina. Na Mungu wangu na kusaidie sana kwa imani.
Usipunguziwe mwendo. Kama ni waombaji, anaombaga ombaga nini yule? Hamna muombaji mle. Anataka tuende kanisani tu, aonekane wa kiroho sana. Acha bora uonekane kwamba Paulo anasema jitahidi kujionyesha kama umekubaliwa na Mungu. Bora wakuone ni kierere, lakini kuwa wa kwanza kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu mbingu tunayoendea kila mtu atalipwa ujira wake sawa sana kazi aliyofanya. Asikupunguzie mtu mwendo. Wanakusema wewe kierere, unajipendekeza kwa mchungaji, unataka mchungaji akupange, unataka mchungaji akuone sawa. Na Biblia inasema hivi kwamba jicho la mchungaji ni jicho la Mungu. Akikuona mchungaji amekuona Mungu. Ndio hiyo ndio Biblia. Kwa akikusema nataka mchungaji akuone, shukuru kwa sababu amekuona Bwana, amekuona Yesu, amekuona Masihi. Hii inazungumza kama ilivyo, wanataka hawataki, hivyo ndivyo ilivyo. Sio wa vijana chapunguziwa mwendo, lakini sio vijana, hata wamama. Biblia inasema wamama ni jeshi kubwa. Biblia inasema hivi, wamama waenezao habari njema ni jeshi kubwa. Ndio Biblia inavyosema, wamama waenezao habari njema ni jeshi kubwa. Leo hatuna wamama waeneza habari njema. Leo tuna wamama waeneza umbea kwenye visebure, masaluni, kwenye mavibaa, kwenye vikundi vikundi vyao. Yaani badala ya kueneza injili wamekuwa wamama waeneza umbea. Shetani ameingiza umbea mpaka makanisani. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Mtu akifanya huduma masengenyo tu, maneno tu. Nasema leo, kuanzia leo geuka tayari. Mtu asikupunguzie mwendo. Mtu asikupunguzie mwendo kwa jina la Yesu Kristo. Hatujafika bado, tupo kwenye ukamilifu wa dunia, tupo kwenye ukamilifu wa kimungu. Wamama waombaji, wamama wahubiri, Mungu amewaandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nitasoma hapa kitabu kimoja hapa. Kitabu kimoja hapa nitakisoma. Kuna kitabu hapa nitakisoma, ngoja nikusomee kwa faida. Kuna kitabu hapa cha Wafilipi sura ya 3, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 unasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa. Basi katika Bwana kwa furaha yote, mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu kuheshimiwa, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, alipokata roho yake, ili kusudi nyakati zile. Samani kidogo, nitarudia vizuri. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu, nisijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, niyachukulie yaliyo mbele. Na kaza mwendo nifikirie mende ya thawabu na mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Unasikia anachosema Paulo kwamba si kwamba ameshafika, bado anakaza mwendo. Kwa katika huduma yako ya kuimba, imba kama utaimba tena. Katika huduma ya kuhubiri, hubiri kama tuhubiri tena. Asiwepo kupunguzia mwendo. Wako wanaosema huko nyuma kwamba anajifanya. Sikiliza, huyu mama Mshunami kama asingeamua moyoni kwamba ninaondoka, naondoka, tayari asingefanikiwa, asingesimama, asingefika. Lakini akamwambia kijana wake, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Alipoondoka akafika kwa Elisha. Elisha akamchukua mtoto akamweka chumbani. Alipomweka chumbani, Biblia inasema utasoma sura nzima hiyo, Wafalme yote, Wafalme wa kwanza, wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza, soma yote tu kwa faida yako. Akamchukua mtoto akamweka chumbani. Biblia inasema akapanda juu ya tumbo lake, akapanda ikawa tumbo kwa tumbo, mdomo kwa mdomo, mguu kwa mguu. Mtoto akapiga chafya mara 7. Alipopiga chafya mara 7 akapokea joto, akasimama. Nini? Alijua uchungu aliopitia, sio rahisi ampoteze, lakini mume wake alitaka kumpunguzia mwendo. Kwa wamama mnaonisikiliza, mmepewa kazi ya kumhubiri Bwana. Acheni kazi ya umbea kwenye mabaraza, masebure. Mnaacha kumwomba Bwana, kumtafuta Bwana, tuakalia umbea. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie tusipunguzie mwendo. Kama ni mwimbaji, imba sana, acha tu aseme tu. Kama ni mhubiri, hubiri sana, acha tu aseme. Lakini wakati unakuja, Paulo anasema 14:12 Warumi kwamba kila neno utalitolea habari mbele za Bwana, na Mungu akusaidie sana. Na bado somo hili linaendelea, na bado tutaendelea tena, endelea unifuatilia, bado ni refu na ulizungumzia, na Mungu akubariki sana. Naitwa Mtume Paulo. Mungu akubariki. Namba zetu za mawasiliano ni 0785 24 01 88. Kwa msaada wa chochote na mchango na support kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaweza ukatafuta kwa namba hiyo au ukatuma kwa namba hiyo 0785 24 01 88. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.